Njema.
Mzima, uko poa?
Niko safi kabisa.
Niambie.
Samahani, mimi ni mgeni maeneo haya.
Bila samahani.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Velo.
Unaitwa Vero. Na unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Nyumbani. Oh, safi sana. Samahani dadangu, kwa majina naitwa Leonard. Lakini nimekuwa nikaona sio vema niende bila kueleza hisia zangu. Nikaona ni vema kama hutojali unipatie mawasiliano yako, siku nikipata nafasi niweze kukuitia, kwa sababu kuna ubizi kidogo nafanya.
Mimi sina simu kakaangu, sijui nakusaidiaje.
Kwa kama una simu sasa tunafanyaje? Na wakati tunajua kabisa sasa hivi ni utandawazi, mtu kama ana shida anakupata kwenye simu, mambo yanaisha.
Mimi sina simu.
Kwa hiyo unanipangaje?
Sijajua sasa hapo, labda nikuelekeze nyumbani au tufanye namna gani nyingine.
Itakuwa ni vizuri sana kwa mfano wapi?
Hapo chini kidogo, hapo bondeni bondeni hapo ndo nyumbani, nyumba ya kwanza ya pili yenye geti jekundu.
Kwa hiyo nitaulizia kwa kina nani nikifika?
Kwa kina Velo.
Kwa kina Vero.
Eh.
Lini sasa nije?
Muda wote mimi nipo.
Kweli? Basi naomba usinidanganye, nenda ikiwezekana kesho nikipata balance nitakuja.
Hamna shida.
Basi sawa.
Mimi nipo.
Okay, poa.
Haya.
Bye.
Haya. Kaka, naona unakula mziki hapo.
Hii kama kawaida, kama kawaida.
Hapana kaka, na wewe jamani.
Ndio.
Sasa kaka, nilikuwa nakuomba mara moja, maana mimi nataka nitoke hapo mara moja.
Sawa.
Nitakuja baadaye baadaye.
Umeshazoea mazingira ni?
Ndio nataka niendelee kuyazoea zaidi jamani.
Ah.
Eh, naenda hapo kuangalia mpira, maana leo kuna mechi.
Basi. Sawa. Aha. Basi bila shida kidogo utaniletea na kabocha, maana niko na shida na vocha hapo.
Vocha gani?
Utaniletea Halotel. Eh, lazima kweli. Rudisha change. Change irudi.
Shinga.
Ya buku, ya buku.
Vocha shinga.
Ya buku. Alafu fanye chapo, sawa?
Na mimi basi nitatoa buku.
Ah, shida hamna.
Eh, na mimi nitatoa buku, shida nayo.
Aya, aya poa.
Baadaye sasa.
Awai basi.
Haya.
Aya.
Ah, unajua rafiki yangu, mimi nimekuja hapa lakini na mpango wa kutoka niende sehemu fulani.
Mm.
Na wewe naona tumekutana siku nyingi tulikuwa tujaonana, naona uko hapo umekuja kuangalia mpira, si kweli?
Eh.
Ah, sasa wewe ni mshabiki wa timu gani?
Aisee, mimi ni mshabiki Mnarani.
Eh.
Kwani wewe ni mshabiki gani kwanza?
Ah, mimi hata masuala ya mpira sipendi sana.
Sikusomi.
Hata hivyo nimekuja kwa ajili yako ndugu yangu tuweze kupiga story. Unajua siku nyingi hatujaonana.
Kabisa wewe umekuja kwenye hizi story, yani story tu.
Kweli kabisa ndugu yangu. Hata hivyo mimi nina mipango mingi sana kichwani. Kuna sehemu nilikuwa nataka nielekee.
Au umeajiriwa hapo?
Amna, hapa amna.
Au ulikuwa umekuja kutulia tu eti?
Yaani hapa tu nilikuwa nimetulia napunga upepo moja mbili tatu, mambo mengine yaendelee.
Tuseme uangalie mpira.
Ah, hadi hapo nataka niondoke Mm.
Ah. Sasa
Ndio.
mpira tuseme uangalie au niondoke. Wewe unaona kwa maana huko labda kuna mitego fulani hapa.
Hamna, sina mitego isipokuwa tu hapa kuna kitu nilikuwa nakisubiria hapa, ikiwezekana niende kucheki hapa.
Ah.
E, mazingira yakishakaa sawa naenda kucheki, ila usijali ndugu yangu,
Sasa utashangilia timu gani kama umekuja kuna nini? Utashangilia timu gani? Kwa maana wewe mambo ya mpira huwezi.
mimi itakayofunga ndio hiyo nitakayoshabikia, ila mimi sina timu hapa yote ninayoshabikia.
Kumbe wewe ni matundu mengi eti. Yaani huko akipiga oh, huku go zote julikana wewe ni timu gani?
Yaani ndio hivyo ndugu yangu, yaani hapo kweli kwenye masuala ya mpira bado sijabezi sana,
Wewe watakugeuza wewe ni snitch kwa maana hauwezi kufunga hii unashangilia na hii hapo unashangilia watakuchukulia.
ila ipo siku tu na mimi nitachagua timu moja ya kushangilia, kwa sababu bado haijaingia kwenye damu kwamba niipende ipi nikatae ipi. Kwani leo timu nani inacheza? Basi kama nikipata balance nitakuja nicheke hata kidogo, niangalie kama ikoje.
Sasa wewe unapenda kilevi gani?
Ndio mimi yani kwa kweli sina crave.
Mm. Hamna, hakuna binadamu ambaye hana kilevi.
Labda season kidogo napendelea.
Ah, penyewe sawa. Kuna binadamu wa hivyo kwanza uliona?
Season napendelea season.
Acha hizo bwana.
Kweli kabisa ndugu yangu.
Mambo mzima. Naomba vocha ya hoteli ya buku. Naenda.
Haya, karibu tena.
Haya.
Sasa bro, mimi nataka nikuache nikacheki cheki movie hapo kwa maana bado watu wanajiandaa andaa.
Ndio kaka. Ndio.
Ah, tunaona wako kwenye mazoezi pale.
Ndio.
Ngoja nikaangalie, yani sitaki kupoteza hata punje. Sasa nyumbani lini sasa?
Ah, usiwaze.
Tutapanga tu, nitakuja pale ofisini kwako, utanielekeza, nitakuja.
Sasa sio upange, unataka uniambie lini twende.
Ah, kweli
Kesho, kesho kutwa au niambie mimi naenda kizungu.
Kweli kaka, unajua haya mambo, si unajua kazi zangu mimi mwenyewe zimenibana sana. Kwa hiyo siwezi kukuambia moja kwa moja kwa sababu sijajua ratiba ikoje. Ila mimi nakupa kama idea kwamba nitakuja.
Ah. Hamna shida basi.
Okay.
Wewe nikuache mwanangu.
Basi sawa.
Unajua tena.
Haya.
Wewe relax mwanangu.
Haya, sawa. Wasalimie huko ndako mpira.
Haya, haya, poa sawa.
Utanipa matokeo.
Haya.
Poa poa.
Haya, poa.
Sawa.
Ningependa tuzungumze mawili matatu kuhusu mazingira haya. Kuna watu tumefika, tuna kama siku mbili tatu hivi tupo, lakini kuna kitu ambacho hatujawahi kuzungumza mimi na wewe, na kitu hicho ni maelekezo, namna ya kuishi na watu, kuwajua watu, kuwatambua watu, lakini pia kujua mtu anapenda nini, anakataa nini. Sijui unanielewa? Kule ambapo tulikuwa tunaishi kidogo mapepe yalikuzidi sana sana sana, na mpaka saizi siku mbili tatu nayaona mapepe bado yanaendelea, lakini nimependa nikukanye nikisema kwamba mapepe tuliza, acha kuwa na mambo mengi, acha kujishembendua, kwa sababu hapa tumeishi ni kwa jamaa yangu, tunaheshimiana. Sitaki jionekane baadaye labda tumekorofishana kulingana na vitu ambavyo umevianzisha wewe, kwa sababu mpaka shaongea naye akanikubalia na chumba kingine cha pili, nahitaji hata na mimi mwisho wa siku nifanyeje, nije nivute jiko kama nilivyokuwa napenda kunichamba chamba huko siku nyingine kwamba kaka au wafanya nini, na mimi natamani nifanye hicho kitu. Kwa hiyo napenda sana utulie, mheshimu.
Nimefanya nini?
Ah ah, haujafanya chochote, tupo watu katika matengenezo. Sijui unanielewa mpaka hapo.
Ah, sawa.
Niko na kuweka sawa tu lisije likatokea, yaani nilizibe mapema lisije likatokea la kutokea baadaye ikawa balaa.
Wewe hata usiwazi.
Niahidi tusikie.
Hata usiwazi, mimi niko poa kabisa. Ni wasiwasi yako tu.
Haina shida yoyote.
Eh.
Utakaa vizuri.
Vizuri kabisa.
Na ukiishi vizuri tutaishi kwa amani.
Hamna shida.
Tutaishi mpaka utakapojipanga, wakati mwingine sisi angalau tuwe na nyumba yetu kwa baadaye.
Hamna shida.
Lakini ukileta za kuleta atakufukuza jamaa.
Ah. Bwana mimi niko poa, kwa ni wasiwasi yenu tu, mtajua wenyewe.
Eti.
Eh.
Basi nafikiri haina shida.
Hamna noma.
Haina tabu yoyote.
Ah, sawa.
Okay.
Avelo, mambo Mzima?
Poa. Mzima.
Habari za tangu jana?
Nzuri.
Karibu ukae.
Asante.
Ah, unaelekea wapi?
Naelekea hapo kuangalia mechi.
Unaelekea mpirani?
Mm.
Ah, ise samahani. Unajua mimi jana tuliongea kwamba nitakuja nyumbani kwenu na hapa kuna rafiki yangu nilikuwa naongea naye. Kwa ndio nilikuwa nataka nije kule kwenu ndipo nielekeze.
Mhm. Bwana mimi nilikuwa naenda kuangalia sasa mpira hapo mechi.
Lakini sio shida. Ningeomba kwanza basi mkae hata kidogo uweze kunisikia.
Nakupa dakika moja. Isizidi.
Basi sawa.
Eh.
Usijali. Naomba unisikilize. Ah, sawa Velo. Mimi najua umenipa dakika moja. Lakini na imani jana uliweza kunielekeza mazingira ya kwenu, ila ndo nilikuwa nafanya mpango nije, ila kwa bahati nzuri nimeweza kufanyaje kwa na wewe muda huu. Kiukweli nilikuwa naomba nisikilize hiyo dakika moja ulionipatia. Mimi nina ombi moja kwako. Unajua tangu jana nilipokuona moyo wangu umekosa amani.
Mimi sikupendi kwa kweli.
Sababu mimi nina mwanaume mwingine ambaye ninampenda, sio wewe tena. Yaani siwezi kwa kweli kumsaliti. Nampenda kuliko hata kitu chochote kile. Kwa siwezi. Tafuta mwanamke mwingine, sio mimi.
Tambua haya yote ninayokuambia si kwamba labda mimi nakulazimisha. Hapana, ni moyo wangu ambao umependa sana kuwa na wewe. Naomba nikubalie. Tambua mimi mwenyewe si kwamba labda nina kasoro kwako. Kwa nini sasa usinikubalie? Eti Vero.
Naomba uishie hapo. Sitaki. Afu wewe unapotezea muda. Mimi naenda huko kwenye mishe zangu. Naenda kuangalia mpira. Wewe kama huna muda kuangalia mpira, mimi ninao. Sikutaki na sikupendi. Achana na mimi bwana. Tena uachane na mimi. Oh.
Yaani wewe Vero umenikataa mimi? Au kweli sikubali, lazima wewe tu nitakupata. Sikubali, sikubali nitakupata.